Mtambo wetu mkubwa kujenga hapo lazima tuiangalie na nyumba yenyewe. Sasa ona, sasa tunarudisha mtambo ufanye kazi lakini kwenye jengo bovu. Sasa tunafanyaje? Tunaishije? Je, tukianza ukarabati hiyo tutazima kwanza hapo? Na huu ni umeme mkubwa. Sasa tunatoka kwenye dilema. Tusingependa haya mambo yatokee. Tunataka kila kitu kisimamiwe kwa weledi mkubwa na umakini mkubwa. Sawa, watumishi wa TANESCO? Mnatunza mioyo ya watu. Leo mkikosea hapo mkapeleka umeme mkubwa mtaunguza nyumba zote mtaani. Tutaanza kupata madeni tena hapo, friji imeungua, mita, hata nyumba zenyewe zitaungua kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Kwa hiyo hatua zitakazofuata baada hiyo watakapobainika, na mimi nishaona wamebainika, hawa ndio wazembe tu, lazima ziwe kali mno zaidi ya hiyo la mliochukua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto kidogo katika mkoa wa Morogoro kwa sasa. Kama wote mnavyojua kwamba tulipata changamoto ya kuunguliwa na kituo chetu cha kufua umeme cha Msamvu, na hivyo kusababisha maeneo mengi kupata umeme mdogo ikiwemo pamoja na kiwanda hiki. Kwa tunawapa pole sana wenye viwanda, lakini serikali inafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba zinarejesha umeme huo ndani ya muda mfupi. Ni matarajio yetu tumepata transformer nzuri za kufunga, na ni matarajio yetu wiki hii ambayo inaanza Jumatatu tutarejesha umeme hapa kwenye kiwanda na maeneo yote ya Morogoro mtaanza kupata umeme kwa uhakika.